Kwa majina naitwa Musa Mwangala, mwanakwaya katika kwaya hii ya mtaa wa Magulilwa. Labda nimzungumzie kipekee Sisco. Sisco ni mmoja kati ya vijana ambao wanatumika vizuri katika kanisa letu. Ni kijana ambaye yuko vizuri, tumekuwa naye katika mambo mengi, tukifanya naye huduma nyingi. Labda katika tukio la kesho namtakia ndoa njema, namtakia harusi njema na maisha mema katika safari hii ambayo kesho anaianza. Asante.
Vitu mwake mwake mwake. Oya TANESCO kata umeme leo naua. Si mtoto kauta taka taka, mtoto kauta ta ta ta, si mtoto kaute teke teke, mtoto kaute te te te. Lo.
Huyo mtoto.
What do you want?
Masela huyo mtoto huyo.
What do you want from me?
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Straight to the point, no they get comma. Nothing really was unintentional. Many kele go to the jet for life. Perfect back kocha. Oki gbe ye pa, oti ti lọ sá. Orí mi ní the club, ó kí mi ṣán sá. I get it more for you, kórìí mi later. Body ẹ tí wà lọ́nà ń Judeka. Ta ló lè fi wé?
What she tell me when I beat before? Money man, you treat her like she preach the law.
What you really want, baby, just me now. Big river, show me where I be six swimmer for that. Green yakpa, you go eat spinach. You fit relax, on a man you go need relax. I get you now, papi, you go prefer to snack. You get the plan, nothing I no go fit finance.
Huyo mtoto.
What do you want?
Masela huyo mtoto huyo.
What do you want from me?
Away. Toto kauta, toto kauta, toto kautaka, toto kautaka, toto kauta, toto kauta, toto kautaka, toto kautaka, toto kauta, toto kauta, toto kautaka, toto kautaka, toto kauta, toto kauta, toto kautaka, toto kautaka.
Oh yeah, yeah, I go roll another spliff. You see bum bum carry my steez. I'm okay, why you say it like this? Open leg, make a flip that switch. Open a wide wide, open a wide wide, open a wide, open, open a wide wide, open a wide, open, open a wide wide, open a wide, open, open a wide wide. Calm down, make a break your spine, yeah. This bullet is very divine. I did not come, I did not come, I did not come. She dey shiver. I like say we go loco, she no fit stand. When I finish, no go believe am. Like I smoke go low. Waiting they do me, baby, I don't know. But the nigga never can tire. Toto don't cast, toto don't cast, toto don't scatter, toto don't scatter, toto don't cast, toto don't cast, toto don't scatter, toto don't scatter.
Oya hapo kwenye vipi? Away. Oya hapo kwenye vipi? Away.
The Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts, and I am helped. My heart exults, and with my song I give thanks.
Now you umenijazia meza, kaniondolea pressure. Now you umenijazia meza, kaniondolea pressure. Najigamba ni wewe tu, najigamba tu, najigamba
Allah
ni wewe tu, Najigamba
Listen.
I'm spiritual, inside vibes who are right and nice. Already paid the price, aina finesse type. And guy, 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 nikisauna improvise.
Najigamba ni wewe, najigamba
Bless them, may their cups overflow. Touch them, ndo wazidi kugrow. Protect them, may their ops never show. Amen. Amen. Bless them. Touch them. Protect them. Amen.
Ya tatu tunatangaza ndoa kati ya Sisco Mwilongo na Janeth Muhulila. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshatangaza siku 21, kwa hiyo hapa tuna wasiwasi. Tuanze ibada hii ya ndoa kati ya Sisco na Janeth katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo, imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae kwaya. Kama kuna kwaya zingine, naomba kwaya ya wenyeji hapa Magulilwa.
Katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo Katika kusanyiko la wenye haki, kwa kuwa Bwana anayejua njia ya haki, isiyo ya haki itapotea. Sivyo walivyo wasio haki, wao ni kama makapi ya peperu.
Akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale wanaoungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala na baraka kwa wahusika. Sisco Mwilongo pamoja na Janeth, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya ndugu zetu Sisco na Janeth, uwajalie kuanza unyumba wao katika jina lako, uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Amen. Tukae. Karibu kwaya tuimbe. Baada ya kwaya tutasikia neno la Mungu.
Tuna ndoa ambayo ndoa yetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo na Mtume Paulo anapoandikia Waefeso anajaribu kuwaeleza kwa namna au wajibu wa mwanaume alionao kwa mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuna wajibu wa mwanamke alionao kwa mwanaume. Kwa hiyo Mtume Paulo anajaribu kueleza kwamba mwanaume wajibu wake inampasa kumpenda mkewe kama anavyolipenda kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna habari moja inazungumza juu ya mzee mmoja. Zote ni kwa sababu watu wameamua kubeba vijogo vya wenzao. Ila hapa kila mtu akirudisha kijogo, akisema bwana yake arudishe kijogo cha kwake au mume arudishe kijogo cha kwake, hakuna ndoa inayodumu muda. Mtapigana ngumi mpaka utasema na mchungaji naye Kurusha ngumi. Amna, ila ni kwa sababu mama mchungaji cha kwako kafanya nini? Kabeba, na mimi cha kwake nimefanya nini? Kwa hiyo tunaheshimiana mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dada Janeth, ukitunza kidogo cha Sisco, na Sisco kitunze kidogo cha Janeth. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiishi kwa staili hiyo, utakuja kuona mmezeeka mkiwa pamoja hivyo hivyo. Lakini mkianza kuishi kwa namna nyingine yoyote, ndoa hii, kuna siku nilimtania mchungaji nikasema ndoa za sasa hivi ikifikisha miaka miwili tunaweka Biblia, kwa sababu nyingi hivi hazifikishi miaka miwili. Kwa sababu gani? Hatutaki kubebeana migongo wapendwa. Kila mtu amebeba, na ndio maana Yesu tunafananishwa na Yesu. Yesu ametubeba akajitoa, akaacha kila kitu akatupa sisi. Na sisi ndio maana leo tunaonekana wa maana, ndio maana tunaonekana leo wachungaji, ndio maana tunaonekana leo wainjilisti. Ni kwa sababu gani? Sio kana kwamba sisi tu wasafi, hapana, ila ni kwa sababu Yesu anatupenda. Na ndio maana anasema ndoa inafananishwa na Kristo alivyolipenda nini? Alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo Bwana Sisco, ukiwa na ndoa ambayo inafanana na Kristo alivyolipenda kanisa, na pia ukiwa na ndoa ambayo unaifananisha na Kristo alivyolipenda kanisa ukampenda Sisco, ndoa hii itadumu mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kubebeana mizigo wapendwa. Leo hii unapoonekana hapa, utakapotoka kuna watu walikuwa hawajawahi kukusemesha, utaona wameanza kusalimia shemeji za leo, lakini walikuwa wanakuona unatoka, si unaenda wapi na wapi na wapi, hawaelewi matatizo yako. Na kaka Sisco, sasa hivi utakuwa unaamka asubuhi, maji ya moto yapo, unaoga, unakunywa chai, unapaka mafuta, hujatoka mama amekutengeneza vizuri, utasikia tu anakwambia kaka, hiyo pikipiki yako naipenda kweli nikipata, lakini kabla ya hapa pikipiki yako hapana. Ni kwa sababu Janeth atakuwa ameamua kukubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, lazima tubebeane mizigo, na ndio maana unaziona ndoa zinadumu, na ndio maana unaona watu wanaishi kwenye ndoa, lakini kila mtu akisema aongelee matatizo ya familia yake, kama hatutaamua kuibeba kama Kristo alivyolibeba kanisa, hakuna ndoa itakayoishi wala hakuna ndoa itakayodumu. Leo hii ni starehe wapendwa, tunaenda sasa hizi tukitoka hapa, sio kuna wali au si? Kuna wali, kuna watu watakunywa, kuna nini, alafu wakishamaliza huwa wanawaacha mnaenda wawili peke yenu, hawaji kusema wafanye nini.
Ndoa zawadi tena ni tunu ambayo Mungu ninyi kawapa. Ndoa zawadi tena ni tunu ambayo Mungu ninyi kawapa. Ndoa yenu iheshimiwe na kupendezwa na watu wote. Nyumba yenu iwe mfano wa kuigwa na watu wote. Ndoa yenu iheshimiwe na kupendezwa na watu wote. Nyumba yenu iwe mfano wa kuigwa na watu wote. Leo furaha tena ni shangwe kwa watu wote na hasa kwenu. Leo furaha tena ni shangwe kwa watu wote na hasa kwenu. Ndoa yenu iheshimiwe na kupendezwa na watu wote. Nyumba yenu iwe mfano wa kuigwa na watu wote. Ndoa yenu iheshimiwe na kupendezwa na watu wote. Nyumba yenu iwe mfano wa kuigwa
Kwa ndoa yako mpaka kufa. Mvike mke wako.
Alama ya ahadi yangu nami kuwa mwaminifu katika ndoa hii.